Waombolezaji, moyo wangu umejaa huzuni sana. Kwa kweli nimehuzunika sana, mpaka ninayatafuta maneno niseme nini kwa habari ya msiba wa huyu ndugu Nyalusi. Dada Viki, mume wako amefariki na leo tumemzika hapa. Farijika na neno la Bwana linalosema kwamba yeye Mungu ni mume wa wajane. Kuanzia leo utapata mume wa ajabu kweli, anaitwa Mungu. Watoto farijikeni na neno la Mungu linalosema kwamba yeye ni baba wa yatima. Leo mnampata baba wa ajabu kweli kweli. Huyo baba anaitwa Mungu. Iringa imehuzunika. Wanachadema tumefiwa. Ndugu mmefiwa, wote machozi yametutoka. Nimekutana na watu wengine ambao sikutarajia kukutana nao hapa. Nimekutana na ndugu zangu wengine tulikuwa nao Chadema, baadaye wakatundika gloves, nimekutana nao hapa. Asanteni wana CCM kwa kuja na kuomboleza na sisi. Asanteni. Kwenye hili tuko pamoja. Lakini kuna jambo hatuko pamoja. Kuna jambo hatuko pamoja. Ninyi mnaendelea na egoli, sisi tukasema hatutajitia unajisi kabisa kabisa, kama Mungu aishivyo. Huyu baba alikuwa ni mtu anayedai haki. Alafu Mungu ni wa ajabu kweli. Mungu ni wa ajabu kweli. Sikuwa ninamfuatilia sana ndugu Nyalusi. Hata hotuba zake kadhaa sikuwa ninazisikiliza sana. Lakini Mungu akitaka maneno ya mtu yasikike, wakati mwingine anafanya mambo magumu mpaka mnaumia sana sana. Kule Marekani juzi kuna kijana, namuita kijana, ni mhubiri na mwanasiasa anaitwa Chalie. Mnamfahamu yule kijana aliyepigwa risasi akauawa? Alikuwa anajulikana lakini sio sana. Alivyouawa, akaunti yake kwenye mitandao ilikuwa ina wafuatiliaji 1,200,000. Ndani ya masaa 24 wafuatiliaji wakawa 10,800,000. Sauti yake imekuwa kubwa kuliko alivyokuwa hai. Mimi sikuwa nasikiliza sana maneno ya Nyalusi, lakini juzi nimeanza kuyasikiliza maneno ya Nyalusi, na leo tukiwa pale nyumbani mliyapiga na kuyasema maneno aliyokuwa anayazungumza. Huyu baba alikuwa ni mtetezi wa haki. Aliyasema maneno yaliyokuwa yanatakiwa kusemwa katika taifa hili. Aliwatetea wanyonge, aliwahurumia waliodhulumiwa, aliwapigania wamachinga na wafanyabiashara, alilitaja neno la haki bila woga. Nimemsikia jana kwenye video ambayo sasa hivi ina wafuatiliaji karibia 100,000 akisema hivi kwa habari ya mwenyekiti wake Tundu Lissu. Akasema waliomkamata na kumshtaki Lissu ni wavuta bangi. Hawaelewi kwamba yule ni mwanasheria na Mungu atamtetea kwenye ule uongo waliomfanyia. Hili neno litaishi, na kama Mungu aishivyo haki ile itaonekana. Taifa hili linahitaji watu wa kusema haki, na sisi tutaisema haki ya Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Ndugu zangu, ndugu yetu amemaliza safari yake. Pokeeni salamu za faraja kutoka kwa makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa John Heche. Amezituma salamu za faraja kwenu. Pokeeni salamu za faraja kutoka kwa katibu mkuu wa chama chetu Mheshimiwa John John Mnyika. Ametuma salamu za faraja kwenu. Pokeeni salamu za faraja kutoka kwa makamu mwenyekiti Zanzibar Saidi Mzee, ametuma salamu za faraja kwenu. Naibu katibu mkuu wa chama chetu Zanzibar Wakili Ali Ibrahim ametuma salamu za faraja kwenu. Hata mwenyekiti wenu wa kanda Mheshimiwa Sugu tulikuwa tuondoke naye usiku, akawa amechelewa, hayupo nje, yuko nje ya Dar es Salaam na hayuko huku Mbeya, huku kanda yenu. Naye ametuma salamu za faraja kwenu.
Farijikeni katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Niwasihi familia mama, pendaneni, shikamaneni, myaishi maisha ya ushuhuda ambayo huyu ndugu yenu ameacha. Umati huu unadhihirisha kuna aina fulani ya maisha aliyoyaishi. Wote tuliokuja kuomboleza hapa tumejumuika kuomboleza kwa msiba huu. Ninatamani siku moja tukutane wote tuomboleze kwa habari ya taifa la Tanzania. Wana CCM tusije kuomboleza tu kwenye misiba. Hebu tuje siku moja tuomboleze kwa habari ya taifa hili linahitaji haki. Tuje tulilie mbele za Mungu, taifa hili linahitaji haki. Mimi ni Mkristo, nimesoma kwenye Biblia. Kumbe Mungu wakati anaigharikisha dunia, aligharikisha dunia sababu ilikuwa ni moja tu, dhuluma. Dhuluma. Watu walidhulumiwa, na dhuluma ni matokeo ya haki iliyonyimwa, haki iliyopokwa. Taifa la Tanzania linahitaji haki, na huu ndio wakati wa kurudisha utawala wa haki, utawala wa Mungu katika taifa la Tanzania. Na sisi CHADEMA, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, hatutanyamaza na hatutanyamazishwa. This is the time to restore back the glory of God in this country. Huu ndio wakati. Kwa hivyo Mungu atujalie siku moja tukutane tukiomboleza, tukililia taifa hili kwa habari ya haki ya Mungu itawale katika taifa hili. Mungu awabariki sana, farijikeni wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sisi mikono yetu tumeiweka hivi, lakini hatutanyamaza. Hatutanyamaza kwa jina la Mungu, hatutanyamaza. Wana CCM mtusikie, hatutanyamaza na hatutamani taifa hili lipate ubatili. Kwa hiyo tutaliombea na Mungu atatupa nguvu, na mimi ninaamini tutarejesha utawala wa Mungu, utawala wa haki katika taifa letu. Mungu abariki sana.